Bwana Yesu asifiwe kanisa. Majina yangu naitwa Nancy Mwihaki, nimeokoka, Yesu ni Bwana, nashiriki na ushirika wa Jopa. Na mimi nimekuwa katika darasa la Disciple Class ambaye tumesoma kwa muda na tumesoma mambo mengi, lakini nitaleta tu jambo moja ambaye niko mbele yenu kuwajulisha about new heaven and new earth, mbingu mpya na nchi mpya. Na mambo hayo yote yameongelewa, tunatarajia hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Na tukiangalia katika kitabu cha Mungu Biblia, Mwanzo 1 mstari wa kwanza inasema hivi: Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na hiyo nchi ndio hii tumekanyanga, na hii nchi ndio ililaaniwa. Lakini kwa huruma zake Mungu, ukiendelea katika Ufunuo 1:19 utasikia vile mtumishi wa Mungu aliambiwa na Mungu, amuka uandike mambo haya yaliyopo na yatakaye kuwapo. Na ukiendelea Ufunuo 21 mstari wake wa kwanza utasikia vile Yohana alisema, basi nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa sababu mbingu za kale na nchi ya kale imekwisha toweka. Tunaendelea kusikia katika neno la Mungu ya kwamba mambo yote yataisha. Ukiangalia Mathayo 24 mstari wa 33 inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Na tunaendelea kusoma katika hiyo Ufunuo 21 hapo 2, naye Yohana akaona mji, nchi mpya ambaye ni Yerusalemu ikitoka juu mbinguni kwa Mungu Baba. Na hiyo ilikuwa imetayarishwa kama bibi harusi vile ametayarishiwa mumewe. Si hiyo ni kitu smart sana? Tunastahili kutamani kuingia hiyo mbingu mpya. Na hiyo imeandaliwa mwenye ameokoka na mwenye amekaa katika neno la Mungu na amefanya mapenzi yake Mungu. Na kwa sababu Yohana aliendelea kuona, hapo inasema aliona watakatifu ambaye waliingia katika hiyo mji wakipanguzwa machozi. Na inaendelea kusema huko hakuna huzuni ambaye tunaendelea naye hapa, hakuna magonjwa kama hiyo mumesikia yakitajwa, mwanadamu alilaaniwa. Huko hakuna kifo ambaye tunahofia. Every day tunaogopa tutakufa ama nini. Hakuna, maana huko ni furaha kukula na Bwana Yesu. Ukisoma hiyo kitabu utasikia Bwana Yesu ndiye atakuwa taa ya ile mji. Na huko ni furaha na hakuna mambo ambaye mnalia hapa duniani. Sijui uchumi ni mbaya, sijui nini. Huko ni kukula na kusifu milele. Na ukitaka kujua mambo mengi katika hili masomo tunawaambia, si mjiunge na hili darasa la discipleship class na mtabarikiwa.
Hatuwezi kuwa.